Mambo vipi baba?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Dakika 90 zimetamatika, wananchi kwa mara nyingine mnachukua alama tatu, mnaendelea kukimbiza mbio za ubingwa ambazo msimu uliopita nyinyi ndio mlikuwa machampioni.
Umemwona Depu? Achana na Yanga kushinda mechi ya ligi kuu sio story bwana. Yaani kikosi chetu tulichokuwa nacho sisi ujiulize kwamba imekuwaje tumeshinda dhidi ya Dodoma Jiji. Yaani watu wametoka kuvuna zabibu wamekuja Dar es Salaam hapa waje wachukue alama tatu.
Kwamba story kubwa ni bwana Laurindo.
Hata walipopata lile goli niliwaambia hii kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchuuzi ni swala la muda, watoto tu wataondoka na goli zao kuanzia 3+. Si uliona kwenye akaunti yangu? Jamani, ukiiona Yanga inacheza KMC kwa wale wawekezaji tia 3+. Haya, mkeka umetiki huko. Kwa walioweka 3+ na milioni sasa hizi wana milioni 2 kasoro. Umeshaona? Jamani, mmemwona Depu? Depu ni habari nyingine ndugu zangu. Depu amecheza dakika 100. Leo 90, mchezo uliopita 10. Dakika 100. Kwenye dakika 100 huyu Depu amefunga magoli matatu, ameasisti goli moja. Hizi ni namba ambazo huzipati kwa mshambuliaji goigoi. Kuna mshambuliaji anaitwa Joshua Budo Mutale, tokea amekuja Tanzania mpaka ameondoka hajawahi kufunga goli hata moja ligi kuu ya Tanzania, na amecheza dakika zaidi ya 1000. Depu ndani ya dakika 100 ana goli 3, ana assist 1. Kuna mchezaji anaitwa Kibu Dennis Prosper, ameshakaa kwenye ligi hii mwaka mzima akafunga goli moja. Alikaa siku 378 baada ya kufunga goli moja tena dhidi ya Yanga. Hakufunga goli lolote ligi kuu ya Tanzania. Huyu Depu kwenye dakika 100 avue kinyago ni Fiston Kalala Mayele.
Na si bado unakubaliana na wale ambao wanaamini kwamba huenda Depu akawa ndio mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele?
Nasemaje? Depu avue kinyago ni Fiston Kalala Mayele. Tunataka siku tuone Piramidi wanacheza muda mmoja na Yanga, ndio tutaamini kweli huyu Depu sio Fiston Kalala aliyovaa kinyago cha Depu. Kama hatutaona mechi moja Piramidi anacheza muda mmoja na Yanga, huyu Depu atakuwa ni Fiston Mayele aliyovaa kinyago cha Depu.
Lakini upande wa pili wanasema Depu amekuwa akizifunga timu wanadai goigoi dhaifu.
Sasa wachambuzi walituambia Depu mpaka anakuja Yanga alikuwa na goli moja na assist moja msimu mzima. Sasa hivi ana goli 3, ana assist moja ndani ya dakika 100. Sijui unanielewa? Yaani hakuna raha kama mshambuliaji anafunga. Ukija kwenye hizi mic unatiririka tu. Amefunga, man of the match. Man of the match. Ukikaa hapa man of the match hivi unajua niwaambie story ambayo mjawahi kuisikia. Elie Mpanzu Kibisawala tokea amekuja Tanzania hajawahi kushinda tuzo ya man of the match. Hii ya NBC ambayo mnasema sijui amepewa mtu wa deserve, sijui amepewa nani. Elie Mpanzu Kibisawala hajawahi kuishinda tuzo ya man of the match kwenye mpira huu wa ardhi ya Tanzania ya ligi kuu.
Ukiwa na maana gani? Lakini amekuwa msaada mkubwa katika kikosi cha
Msaada upi? Hata Budo alikuwa msaada kwenye finali, alikuwa man of the match kwenye finali ya CAF ya Simba aliocheza Zanzibar. Narudia tena, Elie Mpanzu Kibisawala hajawahi kuwa man of the match. Kila siku anacheza panga pangua kwenye kikosi cha Simba. Depu ndani ya dakika 100 amekuwa man of the match kwenye timu ya Yanga. Budo Mutale kuanzia amesajiliwa mpaka anaondoka Simba hajawahi kufunga ligi kuu. Depu ana goli 3 na assist 1 kwenye dakika 100. Kibu Dennis Prosper alishakaa dakika sijui ni ngapi, siku 378 hajafunga goli ligi kuu. Depu amefanya hivyo ndani ya dakika 100, amefunga magoli 3 assist 1. Nimemaliza kumwelezea Depu.
Hii ndio tuseme kwamba mnatuma salamu rasmi sasa kwa National Ahly.
Sasa Yanga sisi tumewafunga Dodoma Jiji. Tunawatambia kwanza wenzetu tunaocheza nao kwenye ligi.
Mchezo
Al Ahly ni jambo jingine na dude kubwa barani Afrika.
mbona kama umeshaanza kuingia na ubaridi?
Sijaingia uoga, sitaki nikuaminishe uongo.
Mmeanza kutepeta
Sitaki nikuaminishe uongo. Mwisho wa siku mje mnitengenezee few moments later.
lakini sio kawaida yenu wananchi, hatujazoea hivyo.
Mipango yote ya kwenda kumuua National Ahly inaanza leo usiku baada ya kumaliza kusherehekea huu ushindi.
Sasa
Wachezaji kesho watapoanza safari kwenda visiwani Zanzibar, na sisi vichwa vyetu tunavitoa ligi kuu ya Tanzania tunavipeleka klabu bingwa. Al Ahly ni giant kubwa kweli kweli barani Afrika, ndude kubwa kweli kweli. Unapoenda kucheza naye inahitaji nidhamu, umakini wa hali ya juu. Wana mtu anaitwa Emam Mashur, hayupo Dodoma Jiji, hayupo Simba Sponga, hayupo kwenye timu nyingine dhaifu dhaifu kama Simba, Azam, yuko National Ahly. Dakika moja anakuumiza, chance moja anayoipata anakuumiza. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kuanzia kesho kwenda visiwani Zanzibar. Zanzibar tunaenda kutafuta alama kuanzia moja au zote tatu muhimu, na ni jambo ambalo linawezekana. Egno ya Burundi Washamsumbua Al Ahly, lakini bado narudia tena, Al Ahly ni dude kubwa barani Afrika, linahitaji heshima, kukaa chini kuanza kumpangia mpango wa kuliangusha. Sio umemaliza mechi ya Dodoma Jiji, matokeo yaliyotokea useme ndio unaenda kumwangusha Al Ahly. Tunaenda Zanzibar with a full of confidence, tunaenda kujiandaa, tunaenda kutafuta matokeo ya alama kwenye lile kundi. Tunataka Yanga kama sio wa kwanza basi wa pili ili tuende robo finali. Mipango hiyo ipo na naiona. Mmemwona Prince Dube. Basi katika kitu ambacho mimi nina amani kwenye Yanga, ukiniambia Yanga imeshinda, nikienda kuangalia kwenye score sheet ya wafungaji, nisipomwona Prince Dube nafadhaika sana, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye anaongozwa kuandamwa na wapinzani, kuanzia kwa wachambuzi mpaka kwa waandishi wa habari mpaka na mashabiki wa timu nyingine, wamekuwa wakimsema sijui ni striker mijasho. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona Yanga inaendelea kushinda na Yanga Dube anaendelea kufunga. Mechi iliyopita amefunga na leo amefunga. Utasikia wakiongea, wanasubiri akose mechi mbili, mechi tatu, mechi nne waanze kuongea. Lakini wao wachezaji wao ndo kama hivyo namba nawatajia. Wengine wanasajiliwa mpaka wanaondoka hawana magoli ligi kuu, wengine wana goli moja, wengine kila siku wanapiga miamba hawafungi. Lakini huyu Dube asipofunga anazungumzwa. Sasa tumewaacha waendelee kuzungumza. Depo wakati anakuja uliona alivyokuwa akipopolewa. Lakini kama Fiston Kalala Mayele alishaambiwa ni mchezaji wa kawaida na watu wakaprint t-shirt wakaandika wa kawaida, isiwashangaze kwa wachezaji wanaokuja sasa hizi Yanga kuambiwa ni wa kawaida. Kama huyu Clement Mzize wa Arabu walioleta hela tukakataa, tulishaambiwa hana hadhi ya kucheza timu kubwa kama Yanga, lakini Waarabu wenyewe wakaonyesha kumtaka. Yasiwachanganye haya maneno.
Lasiboni, umemzungumzia Depo kwa uzuri, lakini kuna namna kama kuna baadhi ya wananchi wameshaanza kunong'ona nong'ona chini kwa chini kuhusiana na Allan Okello, mechi mbili akiwa bado hajatupia. Wengine wamekuwa kama wameshaanza kumkatia tamaa ikiwa bado mapema sana.
Allan Okello ndo game changer. Kaingia dakika ya ngapi uwanjani? Uwanjani mliona nini kimetokea? Mpira umechangamka. Kuna pass chonganishi alikuwa anazitoa. Na niwaibie tu siri, Allan Okello ni balaa jipya kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo washambuliaji, mabeki, viungo wote wa timu pinzani wakimuona tu Allan Okello anaingia uwanjani, focus yao inakuwa kwa yule mtoto mdogo, kwa sababu wanajua ukimwachia tu ni kama Imamu Ashuri wa Yanga.
Yule ni kama Imamu Ashuru.
Yaani sijasema na mithili, usinitengeneze few moments later.
Kumbe na nyie mna Imamu Ashuru.
Tuna Imamu Ashuri wetu wa daraja letu na tunakonize.
Mbona kama unaogopa sana Ali Simoni na
Nishakwambia lile ndude kubwa barani Afrika ukienda kucheza nalo kimzamzaa unaangusha alama.
lakini mnyama amekuwa akipata matokeo dhidi ya Ali
Mara ngapi?
zaidi ya mara mbili.
Yanga ya Cannavaro ishapata matokeo dhidi ya Ahly Dume. Kwa hiyo huyo mnyama ambao yani usitake kufifisha ukubwa wa Yanga kwa sababu eti mbona wao tunawafunga mara 6 mfululizo. Haya, wao wanamfunga Al Ahly, sisi tumewafunga mara 6 mfululizo. Ushanielewa eh? Kwenye football kuna kitu kinaitwa timing, kuna kitu kinaitwa mistakes ambazo zinapelekea wewe ufanye mistake ili mpinzani apate goli. Haya maneno ndugu yangu Kennedy yasikutofauti, yasikufedheheshe. Nataka nirudi kwenye jambo moja. Jambo linaloitwa wachambuzi na waandishi wa habari. Jamani, hawa watu nyie ni mimi tu mimi nawaona au na nyie pia mnamuona?
Ikiwa na maana gani?
Kuna mtu anaitwa Farahani Kihamu. Kuna mtu anaitwa Farahani Kihamu. Kuna mtu anaitwa Mzee wa Jambia. Hawa watu mnawazingatia jamani? Mzee wa Jambia jana watu wametambulisha mchezaji wao, anakwambia alikuwa anamweka Pacome benchi. Jamani, mfundisheni mpira, mwambie yule namba anayocheza na Pacome ni vitu viwili tofauti. Alafu akiendelea kubisha, mwambieni Pacome Zouzoua anaitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast kwenye wachezaji 30. Je, huyo mchezaji ambaye alikuwa anamweka Pacome benchi ameshata kanyaga tu kwenye kempu ya timu ya taifa ya Ivory Coast au anabwaboja bwaboja? Farahani yuko miongoni mwa wale waandishi wa habari ambao wako kwenye payroll ya kuwafufisha wachezaji wa Yanga. Andiko lake masaa 4 kabla ya mechi ya leo anamuelezea Damaro. Kama ni mwana Yanga ukisoma kichwa kichwa unaweza ukajua Farahani ameamka kuja kumsifia Damaro, ila paragrafu yake ya mwisho ukiisoma ni amemmaliza kweli kweli. Sasa mchambuzi anamposti mchezaji wa Yanga, 20% kamsifia, 80% anamuua. Oh, Damaro mchezaji sijui sio mzuri wala sio mbaya. Sasa tukueleweje? Yaani kwa sababu mchezaji anapiga viatu anataka kutuaminisha ni mchezaji mbaya. Lakini Kagoma wa Simba akicheza viatu mara mbili mara tatu, yeye mwenyewe anakuja Instagram kutuambia sifa ya kiungo mkabaji, kadi, lazima apigwe viatu, lazima apige viatu. Sasa unaanza kuelewa kabisa hawa watu wako kwenye payroll ya watu wengine. Sisi tunawaambia wachambuzi na waandishi wa habari, sisi Yanga tumeshashinda. Sasa tushachukua alama tatu, tunawaacha wao waichambue Yanga wanavyo.
Bwana, tukushukuru sana.
Shukrani sana.